Involve God in everything. Watoto wetu tusipeleke tu shule, masomo pia, omba, pray in everything. The Bible says in everything, in everything that we do. Sasa hapo kwa everything, weka ndoa, weka huyo mzee mlevi. Wacha kusema hii ndoa imenisinya. Imekusinya wakati ulikuwa unaingia ndani, si ulijua ni ndoa ama ilikuwa ndoano? Pambana nayo kwa maombi mpaka umake it. Hallelujah. Kwa hiyo tu ndoano Mungu ako ndani. Kwa hiyo tu changamoto hiyo Mungu ako ndani. Amen. Usiogope. Na mimi nashukuru leo ni ibada ya ladies. Ladies, Mungu awabariki sana. Unaweza pata lady ameng'ara, mama ameng'ara, ametoka ameenda, lakini akikupea story yake. Na sijui wazee walevi wanakuanga na nini. Mungu atusaidie kwa hii kanisa mtu asikuwe na mzee mlevi. Yaani anafikanga ametoka tu kutoka town vizuri. Akifika tu hivi kwa mlango ndiye anaanguka. Ukute tu mama mtoto ya mtu anapambana, anainua, anaweka kwa kiti. Huyu jamaa hata anajisahau, hakusema afungwe pampers, amesusu kwa nyumba, ametapika kwa nyumba. Huyu mama anaosha tu. Mkikutana tu na esa ya praise, anachapa praise. Anachapa praise akisema it is well. Wamama wana moyo mkubwa na wanavumilia. Hallelujah. We niambie sasa, ukuje umelewa, we ni mama ukuje umelewa ususu kwa hiyo nyumba. Si bagi yako utakutana nayo huko kwa stage. Utawekwa hata kwa mgongo urudishwe, lakini mama anavumilia mpaka aweze. Hallelujah. Wamama ndio tunatafutananga tukipelekana mahali pa maombi. Wewe toka kwa hiyo kikundi ya kutafutwa kupelekwa kwa maombi, utapelekwa kwa msali. Jitafutie maombi yako. Amen. Ambia tu Mungu niskanie, nikienda hapa ni roho na kweli. Unajichapa hapo ndani, unaanza kuongea na Mungu. Na hapa kwetu mimi ninapendea kitu kimoja. Alisa yuko mbali, ati saa utafika church utafute pikipiki. Na hakuna siku amenyima mtu kifungu. Ni wewe tu unajipiga jam nyumbani. Si lazima ukuje Wednesday, hata ukikuja Monday, ulie hapo kwa kona, utoke uende. Si heri uanguke mbele za Bwana kuliko kuanguka huko nje kwa watu. Heri ushindiwe hapa kuliko ushindiwe huko. Sasa wewe usikae nyumbani ukisema ati unajua wameweka Wednesday na ni siku ya chama, umeingia kwa hiyo ya loan, ati mwalimu unajua anakujanga Wednesday, nikienda ndapigwa fine. Hata Tuesday unaweza kuja na uombe. Wacha kujipiga jam. Kama huwezi pewa ruhusa ya Saturday usiku, jipe nafasi Wednesday ukuje ama Thursday. Tena maombi ingine ni mzuri ukiomba peke yako. Prayer is dependence on God. 2 Corinthians 1:9-11. 2 Corinthians 1:9-11. Hapo kwa prayer is talking and listening to God, weka 1 Samuel 3:2-14. Hallelujah. Unaweza weka pia 1 Samuel 1:9-7. Hiyo ni maombi ya Hana. Hana wakati alitukanwa ndiye akakumbuka kuomba vizuri. Unajua saa zingine Penina ni mzuri. Wamama, kama uko na jirani unaamkanga tu na unaishi kwa ploti na anamwaga maji ya ugali kwa mlango yako, shukuru Mungu. Huyo ni Penina. Anakufanya uombe mpaka Mungu awape pesa mnunue ploti mjenge muhame. Lakini tu ule unapata amefagia, amefagia mpaka kwako, amemop mpaka varanda yako, hata akusaidii kuhama, unakuwa comfortable. Lakini ule ameosha sufuria, hata ameleta poti ya mtoto na hajamwaga kaweka kwa mlango yako, huyo anakusaidia. Ukirudi kwa nyumba unasema, Baba, hapa kwa landi mpaka siku gani? Nitoe, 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 na unatoka. Saa zingine watu wengine wakikuja kwa maisha si mistake, ni ngazi ya kusonga. Wacha kusema Mungu sasa nitaishi hapa mpaka siku gani? Nitaishi hapa. Kama uko kwa ploti na haina fence, upate wameingiza ng'ombe imekula mboga, wewe omba tu. Mungu nisaidie nipate fence, niweke gate. Mungu naye anafungua njia, unafanya nini? Unapata nafasi. Mimi nilikuwa natoka church saa zingine Sunday.
Napata kweli jirani amenifanyia vituko, ng'ombe imeingia imekula mboga, ulisahau sabuni nje, imekula sabuni, imehara kwa mlango. Ukiongea anakuuliza uko na nini? Na kweli unaangalia una gate. Ni no man's land. Anaingia na anatoka vile anataka. Lakini nashukuru Mungu, siku nyingine Mungu akakuja. Mungu huyu huwa hachelewi, huwa anakuja kwa wakati yake. Mpaka yeye akakuja akauliza, na hii gate hii ni ya pesa ngapi? Mimi wanaambia Mungu akinipatia testimony, anipatie testimony ya kujiongelelea. Si ka testimony ka mfuko, ya kujiongelelea. Na Mungu huwa anakuja na hiyo style. Nikafurahi, yani pia yeye anaweza shika. Mpaka akaingiwa na kamori, akatoa yake ndogo, akaweka kubwa. Sasa wewe omba mpaka Mungu afanye kitu. Ile adui yako afanye nini? Aangalie. So prayer moves the heart of God. Ukiomba Mungu anajua kweli unamtafuta. And why do we pray? Because we are fearfully and wonderfully made. We are made in the image of God. Mwanzo huko, God created man in his own image. So, because God created us in his own image, we are supposed to pray. Jesus was prayerful. So you need to be prayerful. Napenda hii wimbo ya Sunday school. Mi pia huwa mwalimu wa Sunday school. Wanapenda kuimba, I want to be like Jesus deep down in my heart. So deep, deep, so down, down. Sasa hapo deep down, you want to be like Jesus, you must be prayerful. Na ninajua kila mmoja kuna kitu alijifunza Sunday school ile ilimfanya mpaka saa hii umekaa kwa hiyo church. Na ukiomba, si ati unaomba tu because people are praying, you are praying, you pray with an aim. Na kitu mi huwa napenda ya Mungu kitu kimoja, jifunze kuomba na maandiko. Zamani nilikuwa ninachoka, nikiingia ibada wanasema we are going to pray with Genesis chapter 1 verse 26. Tell God to fill you with his power and dominion. Unaomba, unasikia amen. Wanatoa point nyingine. Sasa huyu amenikatisha na mimi nilikuwa nataka kufika kwa kilele. Hapana, ananisaidia kuomba na shabaha, kuomba na malengo. Haleluya. Usiombe tu kwa sababu kuomba iko. Jifundishe kuomba na maneno. Unajua kuomba inaleta ufanisi. Job 42:10. Wakati Ayubu aliombea marafiki zake wale walikuwa wanaona ni kama Mungu anamtesa, hapo ndio ufanisi wake ulikuja. Unaombea pia watu. Hii prayer ya me, I and myself, wachana nayo, haitakusaidia sana. Bebea mtu mzigo ili Mungu akubebee mzigo. Usijipende wewe peke yako. Kama Mungu angekuwa, Yesu angekuwa anajipenda tu, angekufa msalabani kwa sababu yangu na wewe. Prayer is claiming the promises of God. Daniel 9:17 to 9. Hallelujah. Ninataka turuke Matthew 14:23. We are supposed to pray because Jesus was prayerful. Jesus went up to the mountain to pray by himself. Saa zingine tamani kuomba peke yako. Tamani tu just ukuje, hata kama ni kesha upate watu wajakuja. Usitoke tena uende nyumbani. Pray because ukitoka nyumbani ulikuwa umepurpose kufanya nini? Kuomba. Ukiangalia kwa Matthew tena 26:36 to 39, Yesu aliambia wanafunzi wake, sit here while I go to pray. Najaribu kukuonesha Yesu pia alikuwa anaomba. Kwa hivyo you want to be like Christ, you must train yourself to pray. Luke 11:1, now it came to pass as he was praying in a certain place. Jesus alikuwa anaenda kuomba. He was praying in a certain place. Luke 16:12 na kuonesha pia Yesu alikuwa anaomba. Sasa usingoje maombi ya apostle. Now it came to pass in those days he went out to the mountain to pray and continued all night in prayer to God. Mark 1:35, he went out and departed to a solitary place to pray. Alitafuta tu mahali watu hakuna, akaomba. Pia kwa John 1:41 to 42, pray. Because anything that we pray for, we must believe that we get it. Hakuna siku, na hata Biblia inatuambia before even we ask, God has answered. So we don't pray in vain. We pray because there's a God in heaven who is able to answer. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, that church was very powerful. Na ilikuwa usiku na mchana because they were very prayerful. In Acts chapter 1, kuanzia hapo verse 3, 4, 5, kiteremka mpaka 8, they were told to wait. And when the power comes upon them, they will move. Pia sisi, we should learn to wait. When we pray, we should learn to wait. Ukisoma kwa Acts 2:2, they were in one accord in one place, and they were filled by the Holy Spirit. What am I trying to say? Hatujui kuomba, but the Holy Spirit comes to help us. When you get saved, you are made righteous. Usiseme mimi si mwenye haki. We are made righteous. So when you are made righteous, umewacha ya kale yote. The Bible says, if you are in Christ, you are a new creation. Ya kale yote yameisha. Unaona hapa mbele penye unaendanga unajirudisha kwa matope. Si Yesu amekurudisha, ni wewe tu, lakini ukiokoka amekufanya mwenye haki. Maombi yako yanafaa kuleta faida. Lakini wewe ukiteleza, ni wewe tu mwenyewe umeteleza. Hata Mungu akwange ametoka kwa kiti cha enzi, hata Yesu ako tu anakuangalia vile unafanya. Ni wewe tu tena utajikusanya, unatakana ujikusanye urudi kwa njia ambayo inastahili. Sisi wote nimesema hatujui kuomba. Kwa Warumi 8:26 hadi 27. Tukiona kwa Matendo ya Mitume wanaambiwa wakae hadi wampokee Roho Mtakatifu. Tumewachiwa na Yesu Roho Mtakatifu. Wakati Yesu alipaa mbinguni alituachia Roho Mtakatifu kama msaidizi. Kwa Warumi 8 tunaambiwa 26, hatujui kuomba ila Roho ndiye aombaye ndani mwetu. All we need to do is to open our mouth and the Lord will fill us. Wewe haujui kuomba. Saa ingine hata unaweza fika mahali pa prayer uko na mambo mingi, you don't even know how to pray. Mi huwa naambia mtu kama hujui hata kuomba nini, sema tu thank you Jesus mingi, hata kama zitafika 1 million. Hakuna dustbin ya maombi hapo tu, anzia hapo. Unaona hapo mali hujui, anzia hapo. Hakuna mtu atasema ye ni gwiji, ye ni expert wa maombi. Hakuna. It is the Spirit of God that teaches us how to pray. Ukiendelea kusoma, the Spirit searches our hearts and inatuelekeza kuomba according to the will of God. Sometimes we pray, tunataka vile mambo iende vile si tunataka, but always know what is the will of God about me in this situation. Kuna siku pastor mwingine alituambia alifast na akaomba, alikuwa anaombea gari, akaomba tu vizuri, akamaliza, akatoka, na alikuwa tu fasting kwake. Unajua wachungaji hawa nyumba zao wanakuanga na power room. Mungu tu kama amebariki mchungaji vizuri, anajiundianga power room yake hapo, si lazima aende mountain. Sasa huyu mchungaji kutoka kwa power room amejua masiku yake amepiga, sasa si amejua tu gari itakuja. Unaomba ukijua lolote niombalo Bwana atafanya. Na akapata katoto kake kadogo tu ka 2 years hapo nje kanacheza cheza tu, amwangalii, na akasema, "Daddy, Mungu anasema gari lako halijamalizwa kutengenezwa." You see, God can speak to you. Mungu achagui. Kama alitumia punda ndio mtoto. Sasa ilibidi tu apostle ajue, huyo pastor ajue kwamba bado gari yake bado haijamaliza kutengenezwa. Na hiyo haimaanishi sasa uache kuomba, unaendelea kuomba. You pray, you push until something happens. Wamama nikisema push wanajua. Hakuna mama anaweza kosa kupush mtoto wake atoke. Ni saa hii tu, hii kizazi sijui Mungu tu awasaidie majenzi. Ati mtu hataki kuzaa normal, ataharibu shape. Mtu hataki kubeba mimba, anatafuta surrogate mother. Imagine unaenda kulipa mtu karibu 3 million Akubebee mimba alafu azae, hata utajua uchungu wa huyo mtoto, utajua hata utamu wake, hata utajua utamu wa huyo mtoto. Mungu atusaidie kwa hii kanisa yetu tusikuwe na majienzi wenye wataki kuzaa normal. Mtu anasema anaenda CS. Wapendwa, CS si mzuri. Si mzuri. Wewe zaa tu normal way. Mungu hakuwa mjinga akisema watoto wazaliwe normal. Sasa wamama tu tusaidie, wale wamama wakubwa tusaidie hao wamama wadogo. Na nikikwambia CS si mzuri, kuna rafiki yangu alipoteza mtoto akiwa 13 years. Huyo mtoto alikuwa class 8. Huyo mtoto alimuuma, hata mimi aliniuma, because alikuwa index 1 na akakufa tu ghafla. Na huyo mtoto alipata through CS. Huyo mama alilia, unaona mtu analia mpaka unashindwa vile utamcomfort. Alilia mpaka sasa tukikaa naye akaniambia, unajua kidonda imeamka. Nikamuuliza imeamka as how? Unaona ni 13 years down the line, lakini analia mpaka akiendelea kulia, nikifunua hivi nguo kidogo, unaona hiyo kidonda inatoa maji, ni kama inatema maji. Nikamwambia wewe utakufa. Vitu vingine wachia Mungu. At least Mungu amekuachia mtoto mmoja. So hii vitu wasichana wetu wanataka kuingia ndani, wamama tuwasaidie. Tuwasaidie. Unakuta mtu ameenda amesema Mungu amemtengeneza shape mbaya, sijui amefanywa aje, amedungwa sindano, mashavu imekuja juu, huku wametoa mbavu, kashape kamekuja. Unaona ati hey, kafiga ni mzuri. Wengine wamepaka mafuta, mwingine nilimwona amepaka mafuta, hii imekuwa kubwa, hii imekuwa ndogo. Badala pray tu, aambie Mungu lete shape. We unacheka na alikuwa anapita tu hapa, sijui alihama akaenda wapi. Hata angepita saa hii ningewaonesha, niwaambie angalia hii shape. Mungu amekuumba tu na shape mzuri, na kuna kitu Mungu hawezi badilisha, my friend. Kama haupendi nywele yako inasokotana, just ask God. The Bible says ask and it shall be given. Hiyo shape si mzuri, ambia Mungu akugonge gonge. Si yeye ndio creator, yeye ndio maker. Akugonge gonge mpaka uingie shape mzuri. Wacha kusema ati unaenda zingine siku hizi wanavanga hapa uzuri praise zetu havai. Ndugu wamo, ukipata tu mtu wa praise amevaa hizo, sasa wewe ita roho amba aruke mpaka zianguke chini. Zibaki zile natural. What am I trying to say? Let us pray. Wacha tuombe. Hiyo shape yenye unatafutanga Ann, Mungu tu ako nayo. Mungu ako nayo. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya Jumatano wao ulikosa maombi. Tulipewa testimony hapa na Pastor Sami. Akasema aliomba Mungu akamwambia chora, na akachora. Hata wewe chora huyo bibi unataka. Chora hiyo gari, chora hiyo nyumba. Omba alafu uchore. Wacha mambo mingi ati unasema oh sijui nini nini nini. The Spirit searches our hearts. Unaona moyo wangu saa hii. Nyi hata hamjui moyo wangu vile unafanana. Lakini Roho wa Bwana anajua. Na moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Anaweza kuficha jambo. Anaweza kukuficha kitu na usijue. Ann kuja. Na upendo wa Kristo na muasai because amenipata nikihug mwingine. Sasa because na wapendwa, hiyo kitu nafikiri niliona mbali. Niliona church. Niliona tu church na wamama. Mwingine ana hug mwingine hivyo, alafu pia deno mwingine anasalimia mtu hivi. Mwingine anasalimiwa kanisani tu hapa. Omba Mungu asearch moyo wako. Kama kuna uchafu yoyote, Mungu atoe. Unajua the Bible says we are made in the image of God. Na hii image ya Mungu Haiwezi toka ndani yangu bila mi kuomba. Mimi hata leo ndio apostle ameniuliza, wewe ni Mjaluo? Nikamwambia apostle, mimi si Mjaluo. Unaona apostle anajua mimi ni Mjaluo. Mke wa apostle anajua mimi ni Mkikuyu. Wewe sijui wewe unajua mimi ni kabila gani. Mwingine aliniambia mimi nakaa Mkikuyu, mwingine akaniambia nakaa Mkosti. Yaani we hujui. Sasa vile nilitoka huko kwetu, hii kitu iweke tu, wacha nijitumie mimi. Nimezaliwa na baba yangu na mama yangu, si ndio? Mama yangu ametoka kwao na masiri za kwao, baba yangu masiri za kwao, wamezaa time bomb. Unaona? Hii mapepo imechanganyikana. Sasa wewe hata hujui moyo wangu umeficha nini. Lakini vile nimekuja kwa Kristo, Roho Mtakatifu nikiomba ata search. Atafanya ndani hivi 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 hivi. Atafute. Huko nyuma, huko nyuma, huko nyuma nikikumbuka kwa kina baba yangu iko uchawi. Mpaka waliroga anko yangu mwingine, na alikuwa amesoma. Alikuwa the first ship captain in Kenya. Na walikuwa tu wawili. Na alikuwa the first time alituambia alienda mpaka UK, akakaa hivi na Queen, wakakula kwa Queen. Akatuambia kwanza unafika unashukishwa na gari, alafu unapanda farasi ndio inakupeleka mpaka kwa palace. Ati aliingia hivi anaangalia ni gold. Wacha arudi. Baba yangu akamwambia, ndugu yangu usiende ushago. Ndugu yake na kichwa mbaya akaenda. Na alikuwa analipwa pesa mzuri kwa sababu angekomboa taxi kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Kuna taxi zilikuwa zinaitwa Kenatco na zilikuwa Mercedes Benz. Sasa you can imagine mtu mwenye anaweza lipa Mercedes Benz amekaa tu back left mlete kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Ni mtu alikuwa na pesa, akaenda ushago. Na unajua tu nyumba za ushago wamejenga hii mlango inatokea kwa hii. Kuna tu ndugu ya babu yetu aliingia tu hivi akaweka maua kwa meza na akachomoka. Hivyo ndio rubani wa meli masomo yake na kila kitu ilishia hapo. Akapanda meli, akarudi Nairobi, akapanda meli, akaenda ng'ambo, akafika. Mapepo ikafika vile alikanyaga tu mchanga wa huko, kichwa ikaruka. Wakaingiza kwa ndege, wakarudisha. Kanyaga Kenya anakuwa normal. Wakajaribu tena. Chup! Akifika huko tu anakuwa mwenda anarudi. Na huyo mtu akaishi hivyo. Ungemsikia kama ni ukakaa karibu umepita kwa chang'ako huko anaongea. Anaongea ile Queen's English. Mpaka unaenda unauliza ni nani huyu? Jamaa amesoma. Lakini ako tu sasa apasiwe kuni kwa mama wa pombe. Hivyo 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 ndio maisha yake ikaenda. Najaribu kusema nini? Wacha maombi ikusaidie kusearch chenye imefichika ndani yako. Isearch mpaka ijue ni nini imefichika ndani yako. Tusome Zaburi. Hata kwa kesha nikataka kurushia Pastor George mawe, nikasema huyu ni roho anaongea. Haleluya. Twende kwa Proverbs. Wale walikuwa kesha kama hawakulala watakumbuka hii andiko. Chapter 6 16 Methali. Kama tunatafuta msomaji wa Kiswahili, wacha nisome kwa hii lugha yenye tulinunua na pesa mingi sana wakituchapa. These six things the Lord hates. Yes, seven are an abomination to him. A proud look, a lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that are swift in running to evil, a false witness who speaks lies, and a man who sows discord among brethren. Umepata Kiswahili?
Yes, tasoma. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi.
Aya, wachia hapo. Bwana asifiwe, ladies in the house. Hallelujah.
Amen.
Unajua nilikuwa naangalia hizi vitu. Hizi vitu zingine unaweza kosa kwa wanaume, lakini kwa ladies hizi vitu zote ziko.
Ukweli ama uongo? Tuambiane tu ukweli. Macho ya kiburi iko. Na roho asiposacha atoe macho ya kiburi, tumeumia. Songa na Bwana anachukia. Soma hiyo next.
Na Bwana anachukia ulimi wa uongo
Haya. Ulimi wa uongo iko ama hakuna? Kwa wamama si iko? Na nini inatoa? Ni maombi tu. Roho atasacha atatoa. Kitambo ukumbuke kusema uongo, ulimi yako imejaa nini? Maombi. Imejaa neno la Mungu. Kuna mtu aliniambia mimi naweza kutengeneza story, Pastor Sami, na ikufanane na watu wakubali. Na ni mama tu. Sasa unaona hii uongo iko ndani yetu. Na lazima tu tuombe roho asearch. Akitoa, akidelete, akidelete. Si watu wa smartphone ikijaa ikikwambia memory full, unaanzanga kudelete vitu zingine. Una delete. Hivyo tu ndio tukiomba Bwana ana delete. Tuende hiyo ingine.
na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Aya, na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Sasa hii hata siwezi kupatia hii mfano vizuri vile Pastor George alitupatia. Ile story ya kusema mwizi, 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 na mtu labda si mwizi. We naye na mawe unawekelea na ujui, ndio unasikia akatuambia kuna mtu alipigwa na si mwizi. Ndio mwenye ameona mwizi anaambia mwizi ndio ule. Tena ikabidi sasa waanze kutibu huyu. Wewe tu umesikia mwizi, umetoka tu uko na gumawe, umekuja na kiberiti, unamwaga damu isiyokuwa na hatia. Tena damu ingine tunataka kumwaga bila hatia. Unakaa hivi na unawazia tu mtu mabaya. Unawazia mtu mabaya. Alafu pia kwa ladies hii kumwaga damu bila hatia, kuna abortion hapo. Unamwaga tu damu bila hatia. Tusonge.
Moyo uwazao mawazo mabaya,
Ladies pia wanapenda kuwaza mawazo mabaya. Na wacha nikuambie kitu kimoja. Mungu atakapo search, hiyo vitu yote itatoka. Hiyo vitu yote itatoka. Unajua hawa wanaume Mungu amewaita tu watupende. Sisi Mungu hajatuambia tuwapende. Wanawake wanafaa kutii, lakini wanaume wanafaa kutupenda. Sasa we una submit tu na huyu mwanaume yeye ndiye ako supposed kukupenda. Sasa we Pastor Sami, wachanga kuuliza bibi yako unanipenda ama unipendi. We angalia kama amesubmit. Mungu anataka tu asubmit. Hii mambo ya kuulizanga do you love me? We umetoa wapi hiyo? Fuata tu hii katiba. Hii katiba inasema submit. Kama yeye si submissive, hata akikwambia nakupenda, anaweza kukuwazia mabaya. Na unajua ladies, women tuko na womb, men hawana. We can carry so much. Na unaweza kunikosea na ninakupangia tu hapa kukulipua. Ujui, tunakula tu, tunacheka tu, lakini siku nitalipua. We angalia tu, hata mwanamke ukimkosea anakuanga tu ameikumbuka, anakuambia nimekusamea lakini sijasahau. Mwanaume anaweza sahau na aende. Alafu tena ukiangalia tu scientifically, mwanaume ana think na one side of the brain, but mwanamke inaenda all round. That is why unaweza ona mwanamke anapika, anaosha vyombo, baada anachungana na mtoto wake asiingie kwa chai, lakini wewe weka tu maziwa na uambie baba nani, niangalilie hii maziwa na ako kwa gazeti. Ni harufu itakurudisha kwa nyumba. Hata anakuambia na nikitoka kazi unikumbushe nikuje na Pampers. Na ulimwandikia list. Hata umetuma message kwa simu, lakini sasa kwa sababu atasahau, anafika kwa nyumba na Pampers iko wapi? Na unga. Ati si nilikwambia nikitoka unipigie. Si kupenda kwake, ni hivyo tu ndio ako wired. Lakini we unaweza kumbuka, hata yeye unaweza muuliza, na unakumbuka mama nani huyo siku hiyo alinikosea, akakuja akamwaga mapupu hapa, ati siku gani na ni wapi? Yeye alisahau, lakini sisi tunakumbuka vizuri. We are good at keeping records and we are good at planning evil. Sasa ni Mungu tu atakusearch. Haya, tuende kwa miguu.
na miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Hii foot and mouth kuingi tu kwa ng'ombe, inakuanga pia kwa ladies. Na Mungu atusaidie, wai church hawana huku tulikombolewa.
Foot and mouth ya ladies unaijua tu 411, si ile ya Safaricom. Asubuhi tu nimeamukia kwa mlango ya Ann, ulisikia? Hey. Na jana uliona hiyo nguo ya Pastor Grace ilikuwa aje? Alikuwa huyo fundi alishona imekaa hivi. Alikubariki kweli. Yaani ilikuwa inamuasha, hakuwa naona vile mume wake atatoka tu aende kazi, afike huko aanze kusema. Yaani ilikuwa yani miguu yenye inapeleka tu uovu, ama inatoka tu umesikia nani alisema, alisema, alisema. Sasa mtu ametoka kwa ibada na umemngoja tu pale. Sasa nime time tu nimetoka tu mbio mbio, nimeenda nimesimama pale kwa kona, najua Alice anapita hapo. Ambia Alice, unasikia? Yaani hata hakuna kitu nimeshatengeneza. Si hapo juu tumeambiwa tunatengeneza uongo. Naambia Alice, unajua hata apostle alisema siku hizi akikuona anasikia kichefuchefu, anasikia kama kutapika hivi. Yaani hiyo miguu imeniwasha, nimemngoja tu hapo. Na Alice ametoka tu kwa ibada anasema, he, ameambia mwenye leo kama kuna siku nimebarikiwa ni leo. Na mimi nimemngoja tu hapo kwa kona. Ninatoa tu kila kitu na miguu yangu. Lakini wakati Roho anaingia, hii miguu atapunguza. Hata utajikuta saa zingine unajifungia kwa nyumba. Mimi sikuwa najua kama siku moja naweza jifungia kwa nyumba. Sikujua. Sikuwahi jua kama siku moja naweza kaa 1 week kwa nyumba bila kutoka hata kwenda kwa duka. So watoto wamekuwa wakubwa, ninawatuma. Kama kuna Sunday sikuwa naenda church, nilikuwa bado ninapima hapa, nikisikia apostle ananguruma nikikuwa kwangu, nasikia kakitu kananiambia enda, kengine kananiambia usiende. Nimepiga tu wiki ngapi kwangu? 3. Hata kwa gate sijafika, nazungukianga tu kwa nyumba. Kwa sababu gani? Niko na kitu ya kufanya. Na kama uko na smartphone, shukuru Mungu. Unaweza download Talking Bible, unafua na inaongea. Unaweza sikia mahubiri kuliko kusikia mushene, kuliko kuwatch movie, kuliko kushinda TikTok. Umenunua tu bundles. Si usikize hata ujumbe moja. Nilikuwa naangalia hata nyie hamuendangi kwa page ya church. Imagine vile tu tuko hivi, alafu ninaona 12 likes. Hey, hata mnavunja apostle moyo. Anasema sijui nitoke online. Unaenda kulike mtu kwa TikTok badala ulike baba yako ya kiroho. Uende hata uone kesha ilikuwa aje. Wapendwa, huku kwa kesha, si uone kesha ilikuwa aje. Wewe umekazana tu TikTok. Unataka kuona siasa inaendelea aje? Ingia huko uangalie. Ukiomba tena, Mungu anakufanya usikue mshahidi wa uongo. Songa an.
Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Mungu atakusaidia, atatoa fitina. Haleluya. Wapendwa, kutoa fitina kwa nguvu zako za ugali ni ngumu. Yaani tu kutoa moshene kwa mdomo na fitina ni ngumu. Ni ngumu. Roho asipokusaidia. Na siku ya leo naomba tuombe Mungu aondoe hizi vitu. Nimewaambia tukizaliwa tujue hata tumechanganywa na nini. Lakini huyu Roho anatoa. Unaomba, anatoa. Unaomba, anatoa. Siku ingine watoto wangu wakapigana na watoto wengine. Alafu mama mwingine akashuhudia mwingine akamwambia, unajua Mama Justo watoto wake walipigana na hakuongea kitu. Acha, alafu hao watoto walienda walitukana huyo mama, walitukana huyo mama, walitukana huyo mama. Huyo mama sasa akajua mimi ni mkali, akasema alafu akafanyaje sasa? Si amekaa chonjo anataka kusikia. Akamwambia, alinyamaza tu, akawaangalia, akauliza huyo mama, akanyamaza. Wapendwa, vile nilisikia hiyo story, unajua nilirudi kwangu nikashukuru Mungu. Kwa sababu gani? Kumbe walikuwa wamejua tu juu ninakwanga na hasira ndakasirika na nifanye jambo. Kumbe hawajui God has been working on me. Mungu ametoa hiyo hasira. Nilikuanga na hasira ingine nakasirika mpaka nasikia uchungu hapa. Yani Nataka tumalizane tu na wewe hapo. Na tutamalizana ati ndakupiga, juu ninajua nikikupiga ndakupiga tu vizuri. Hautanishinda. Nitakupiga tu. Lakini sitakupiga. Nitakupatia jibu. Nitakupatia jibu mpaka nguo zianguke. Ubaki hivyo. Nitakupatia tu moja. Uzuri siku hizi hata ukinikosea naweza kukupatia moja, lakini moja yenye iko na Yesu ndani. Roho alisearch akatoa toa akatoa toa akatoa toa akatoa toa akatoa toa akaweka yake. Haleluya. Na kweli wapendwa, mimi sipendangi ujinga na sipendi uongo. Nikijua tu umenidanganya na kuhepa. Ndaanza tu kukata story yako pole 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 pole, na ninajua huyu Jehova hakuna maombi akosangi kujibu, na anaanza kuambia Mungu, jenga ukuta kati yangu na Ann. Akiniona atoke mbio, ama mimi nikimuona nitoke mbio. Kwa sababu gani? Hakuna haja tuendanishe na utanisumbua. Sasa siku hiyo nikajua kumbe hii kitu Mungu ametoa. Na mimi sijui. Yaani sikuwa najua Mungu ametoa mpaka siku hiyo hao watoto vile walinitukana, ndio nikajua Mungu ametoa. Najaribu kusema nini? Mpendo wa omba. Ile maroho ya babu yako haiwezi kuachilia bila we kuomba. Siku nyingine apostle alituambia aliomba sijui 13 years ama ni 15 years. We umeomba miaka ngapi? Ndio hiyo mavitu ikamwachilia ya kwao. We ya kwenyu imekuachilia. Hebu chunguza tu uangalie. Na usifurahienge ukienda ushago anasema, hey, acha kutembea, anatembea tu kama babu yake. Ona, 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 ona. Hey. Mi hata hiyo kitu sipendi kusema kwa mtoto ati ona, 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 anafanana mama yangu. Hey, hata kucheka. We. Na ile ubaya ingine ya mama yangu nitaitoa aje kwa mtoto wangu? Unajua kuna mtoto unaweza kuzaa na akuwe copyright ya kwenyu, akuwe tu copyright kabisa mpaka ushindwe kitu ya kufanya. Kwangu kuna mtoto alikuwa copyright ya mama yangu, mpaka kijana yangu mara anapata mama yangu na kioo anaitoa hivi, anasema nyanya, wacha ku waste time kwa kioo, jiangalie kwa fulani. Anamwambia tu hivyo, toa, jiangalie kwa fulani. Sasa siwezi taka. Na kuna tu vitu nilionanga kwa mama yangu. Ninaona, naambia Mungu toa hii vitu. Sikatai huyu mtoto alifanana mama yangu, lakini hii tu vitu toa. Toa kwa sababu sitaki. Kama alikuwa rapist babu yako, alafu nasema mtoto yangu anatembea kama babu, kesho anakuita na rape case huko. Unajua vile unasema anatembea kama babu, ako karoka anaingia tu. Hata angalia kucheka. Waliambia nini Petero? Hata kutembea kwako kunaonesha hivyo hivyo tu. Sasa huyu roho tunapoomba, huyu roho akiwa ndani yetu, huyu mwenye tumeahidiwa, huyu roho ndiye anatoa hii uchafu. My sister, my brother, kijana yangu, msichana yangu, penda maombi. Amen. Penda maombi. Imagine kama ningekuwa siombi, si ningekuwa tu kama hao mama wanalewa hapa. Alafu ukutane useme na huyu mama alipotelea wapi? Si angekuwa tu amejua church. Hii maombi inatusaidia. Ile maombi mzazi yako aliomba ndio imekusimamisha mpaka saa hii. Na wewe sijui kama unachangia ama unawachia hapo. Wapendwa, tuombe. Tumeona hizi vitu katika Methali 6:16. Hizo vitu ndio Mungu anachukia. Na hizi vitu ziko ndani yetu. Kwanza sisi wamama tuombe Mungu atusaidie sana. Wamama bado mnanipenda? Siwaingilii. Siwaingilii hata mkisema ati ninawaingilia, hakuna mtu ako na mlango kubwa, mimi natoshea. Mimi nawaambia tu ukweli. Tuombe huyu roho akae ndani yetu. Na kama wewe ni lady, wacha nitumie sasa hii neno ya Biblia. If you are a woman, you should pray. One, wewe ndio utaomba mtoto wako afaulu. Wewe ndio utaomba mume wako akufuate church. Wewe ndio utaomba muhame, mununue ploti. Wewe ndio utaomba mujenge, mumalize. Ninapenda Methali 31, a virtuous woman. Inasema huyo mwanamke ni kama merikebu, Anaamuka wakati jogoo ya kwanza inaamuka. Sijui, enda tu usome tu hiyo kitu vizuri tu, Methali 31. Usome tu vizuri, pole pole, bila haraka. Proverbs 31. A virtuous woman. Niko na swali nataka kuuliza, naomba mtu anijibu. Jogoo ya kwanza huwa inawika saa ngapi? Ongeeni, wacheni. Kama unajua tu inua tu mkono uniambie. Huwa inawika saa ngapi jogoo ya kwanza? Mwingine? Saa 9 pia ako tu right. Yeye alisikia saa 9. Mwingine? Hapana cha kutegemea, we sema tu. Amos wewe. Mwingine ajaribu. Sijasema ako wrong, saa 9 ako wrong. Sijasema ako wrong. Yeye alisikia saa 9. Wewe ulisikia saa ngapi? Saa 10. Ehe, yeye alisikia saa 10. Na wewe? Inawika saa ngapi? Saa 6. Jogoo yako iko normal. Jogoo ya kwanza kabisa huwa inawika saa 6, saa 7 usiku. Na saa hiyo ndio mwanamke wa Biblia anastahili kuamka. A virtuous woman wakes up at when the cock crows, the first crow ya saa 6, saa 7. Na nikajiuliza kwa nini Biblia inasema hivyo. Wewe pia enda ujiulize. Unatakana saa hiyo uingie maombi, uombee watoto. Kwanza kama umezaa boys, ujui hata wataleta nini. Haleluya. Ujui mwenye atakwambia mother in law, sasa mimi hapa ndio napanga. Mwingine hata umegonjeka, umeambiwa na kijana yako, mam, si ukuje tukutibu. Anakuambia go back to your husband's house. Sasa unaanza kuomba Mungu ulete tu wadada wazuri wale wamekombolewa. Si ati unalala unasikia hiyo jogoo unaamua acha niuzie Pastor Sami, ningoja ile inawika saa 12. We omba, hiyo ni maandiko, na lazima tufanane na Kristo. Mungu anataka tuamke saa 7 for intercession. If you are a woman, you have so many things to pray about. Na zaidi ya yote, watoto wako. Unajua saa zingine kama saa hii mimi naangalianga hata I don't pray for my needs. I pray for my children. Na ninasema kama mama yangu angekuwa kwa kanisa ya kiroho, vita zingine napigana saa hii singepigana. We, you are very lucky, wewe ni kijana na unasikia hii ujumbe siku ya leo. Anza kuombea maisha yako. Kama wazazi wangu wangejua tu hii maneno ya back to sender, fire, kulipua, Holy Ghost, ai. Saa hii ningekuwa tu ninapaa. Maadui wametandikwa, wametandikwa. So unaona Solomoni, when you read the story of Solomon, baba yake alipigana vita mingi sana. Na usikue, he was wise but alikuwa na upumbavu yake tu. Alioa wanawake wengi because there were no battles to fight. Unaona pia hiyo ndio disadvantage. Ukikuja tu upate kama sahi watoto wa apostle wapate, apostle amegonga, amelipua, amelipua, ground iko wa nywe. Hivyo ndio Solomoni alipata maadui, na hakukuwa fighter. Akaoa, time ya kufight akaoa, akaanza starehe. Pesa ni mingi, hey, akazipata akaanza starehe. But uzuri kitu moja ninapendea prayer. Prayer ikikuingia na ikikolea ndani yako, hata saa ile umemaliza prayer inakuanga tu ndani. You just continue to intercede. Hey. Unajikuta hata uko tu kwa barabara unajikuta Roho ametake over. Wewe unaenda tu na Roho ametake over. Si ati kukuja hapa kupiga nduru ndio kuomba. Unaomba tu, Roho ana take over, anatawala. We unaendelea, unaendelea. Every woman must pray. Every young girl, every lady must pray. I'm not saying men should not pray. Men should also pray. Every man should pray. Every woman should pray.
Haleluya. Na ukisoma huyo virtuous woman anafanya kazi kama merikebu, kama ship. Merikebu. Wewe niambie merikebu, weka tu hiyo picha ya merikebu. Ship iko kwa bahari vile inagongwa gongwa na storm. Sasa saa ile unagongwa gongwa mama na majirani, wewe focus kwa prayer, omba omba, Mungu nipatie shamba. Ukiendelea, she looks for money, ananunua shamba. Wacha kukaza mzee. Na wewe tutaishi hapa kwa landi mpaka siku gani? Na Biblia inasema a virtuous woman anatafuta pesa, ananunua shamba, anajenga. Haleluya. Si ati anashinda akisema sasa wewe baba nani, wenzako wananunua ploti, wananunua magari, sisi tunaishi tu hapa kwa hii room mbili. Wewe umetafuta nini? Umefanya nini? Women are very powerful. Na women are also seers. Unaona hii tabia ya kuendanga kwa msali, tuache tu wa mama, because hii kitu tu ya kuona iko ndani yetu. Ni sisi tu tumejidunisha. Unaenda tu kutafuta mtu mwingine huko kwake akuone, na we unaweza ona. Omba mpaka uanze kuona, mpaka ujione we mwenyewe. Siku nyingine apostle alisema hapa tuombe mpaka tujione. Tufanyike ile kitu tunafaa kufanyika. Kwa nini ikifika wakati wa kujifungua mtu wa nyama zangi na akatae kusukuma mtoto akufie kwa tumbo? Kwa nini hizi vitu tumebeba za Mungu, vipawa tumebeba kwa Mungu, tunafinya, tunakataa kuomba zitokelezee? Wewe unangoja tu upelekwe huko ndani ndani, sijui unaenda kuonwa na nani, umeshika kuku, badala ulete hiyo kuku hapa wachungaji wa kule, wewe unapelekea mtu mwingine huko anaenda kukuona, na unaweza kujiona. Wamama tuamke, tuanze kuona. Hata kama mtu ameingia kwa church na irizi, tunaona kabla apostle aone, tuone. Haleluya. Uone hata watoto yako ni nini, uone hata hapo nyuma kwa kona hapo ni nini iko. Usingoje kuonwa. Na tutaona aje? Tutaona tu kwa kukaa kwa neno na kwa kuomba. We must pray. Ukiangalia hata wanawake walizaa these men wenye walitumika kwa Biblia, those women were prayerful. Those women were prayerful. Kama Hana angeomba, angepata Samueli, angepata nabii. Sasa wewe unakataa kuomba, alafu ukiona mtoto wa mwenzako ni nabii, unaanza kusikia wivu, unaanza kusikia kiwaru. Na hakuna siku umeambia Mungu ati hao watoto wangu watakutumikia, alafu unaona wa mwingine wanamtumikia, unasikia wivu. Siku nyingine mpaka nikaambia mama mwingine, sina kusikilia wivu shosh. Akaniuliza wivu, nikamwambia si wivu ya uchawi, wivu mzuri ya Mungu. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia imagine all your sons wako kwa madhabahu, wote ni watumishi. Akaniambia niliwapanda huko tangu wakikua kwa tumbo. Nikasema huyu si angekuwa mama yangu, angekuwa alinipanda huko, singekuwa nimeteseka. Sasa tuombe, wapendwa, tuombe, tupatikane kwa maombi, tupatikane, tupatikane. Na tutii waume zetu, tutii waume zetu. Wacha kujifanya kichwa, we si kichwa. We si kichwa. Yesu ndio kichwa wa kanisa. Alafu hapo kwa nyumba kuna kichwa. Ungekuwa ati we ndio kichwa, ungepewa huyo mtu. Haleluya. Tusikue vichwa. Soma 1 Peter 3:1-7 uone penye unatakikana ukae. You just submit. We lala tu kama bahasha. Lala kama bahasha. Kuna rafiki yangu siku ingine alitolewa kwa kanisa, alikuwa ameolewa na mlevi. Lakini nashukuru Mungu siku hizi huyo mzee ameokoka, anafanya uinjilisti. Huyo mama alikuwa ameolewa na mlevi. Siku ingine tuko tu kwa mkutano usiku kwa church. Church imejaa. Unajua revival ikikuwa kwa area, watu wanakujanga. Na kama kuna mtumishi wa Mungu ambaye anatumika kwa nguvu, anakuja. Na huyu mama alinifundisha sana kuomba. She was very prayerful. Ibada tu inaendelea, mtumishi amesimama na huyo mzee anaingia na torch na anamulika hivi. Where is my wife? Ako wapi mama nani? Anamulika hivi. Mke wake akasimama haraka sana.
Church yote ikanyamaza. Mhubiri akanyamaza. Huyo mama vile alisimama, aliwekwa kibare. Wanaume saa ingine mtuhurumiange. Tumeenda tu kuomba tusaidike wote. Alichapwa kofi moja kwa ibada. Na akaambiwa nikupate nyumbani. Alitoka mbio. Alitoka mbio, alienda nyumbani. Do you know the following day bado kulikuwa na mkutano mchana na usiku. Sikuwa na expect kuona huyo mama church. Nilikuwa tu bado, I was around 22, 23. Sikukuwa natarajia. Na unajua bado Mungu alikuwa hata hajawako. Hiyo bado kasi ilikuwa. Nikasema akimiwa nipige hivyo. Hiyo ndoa ikae. Asubuhi nafika church, napata huyo mama yuko. Alikuwa kiongozi kanisani. Alikuwa anafanya usafi, ameendelea na alikuwa na worship. Kaangalia nikaona ndio walikuchapa jana. Tena umerudi hapa, wakupate tena, wakuchape. Akaniambia huyu Yesu huyu ndiye atabadilisha huyu mtu. Huyu Yesu huyu ndio anashughulikia watoto wangu. Watoto wangu lazima wasome. Na huyu tu, huyu mbaba huyu wa kofi huyu ndio tutahubiri na yeye injili. Do you know that man saa hii anafanya uinjilisti? Hao watoto wenye alikuwa anasema wasome wote wako ng'ambo wanafanya kazi. Sasa alipersist na akatuambia, nyinyi mnasema kwa mimi nimewahi piga magoti mpaka asubuhi. Akamwambia how? Ati alikuja amelewa, akamwambia, naongea na wewe uongei, piga magoti. Akapiga magoti, mkono juu, na amejiwekelea kwa kitanda, aka switch off. Vile aliamka saa 12, akamuuliza, my dear, ni nini? Magoti. Ati uliniambia nipige magoti. Alafu umelala hapo? Ati pole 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 pole. Akasema sasa hii kofi si kitu. Magoti nimewahi piga mpaka asubuhi. Najaribu kusema nini? We omba tu. Unaona, kwa hiyo changamoto, kwa hiyo mkorogo, Mungu ako tu ndani. Anangoja tu we naye utibue kile ameweka ndani mwako, anangoja we utibue, uombe mpaka abadilishe huyu mtu, uombe mpaka hali ikue mzuri, uombe mpaka mambo ibadilike. Sasa hata pastor akisimama hapo, usifikirie kwangu all is well. Pia kwangu iko tu kamkorogo yangu tu. Yangu tu, mpaka siku nyingine pastor akaniuliza, huyu mtoto anatokanga kwako? Nani wako kweli? Lakini sasa juni wangu nitaficha, nitatupa. Waswahili walisema mtoto si nguo utaomba mtu. Angekuwa nguo, ningekuwa nilikunja nikaweka kwa sanduku chini, nikaweka mawe ya 9 by 9. Amuoni, na kujanga tu natoa, nalisha, narudisha ndani, nafunika. Lakini kwa sababu si nguo siwezi ficha. Lazima nipambane na hiyo hali mpaka nitoboe. Na nimeambia tu Mungu, wacha ifikie hapo, imetosha. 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 Sitaki saa ingine aniulize na mnaomba huyu Mungu wenu asikii. Unajua hiyo kitu inaudhi. Ati na umeomba na huyu Mungu wako asikii kuhusu hii hali yangu? Mpaka unajiuliza anafanya intentionally ama ako wapi? But ninajua kwa hii hali Mungu ako ndani. Ndiposa ninaendelea kumtafuta. Na nikiambia Mungu hapa ninachora, naweka, naweka, nachora mawe kwa wengine nisione mali imefikia tu ifikie hapo. Ibadilike na ikue mzuri. Naambianga Mungu ibadilike na ikue mzuri, na ikue mzuri. Alafu unapoomba Mungu anakusaidia kujua majira. First Chronicles 12:32. Tunapoomba Mungu anatusaidia kujua majira yetu ya kutembelewa, majira yetu ya kuzaa kile ambacho kiko ndani mwetu, majira yetu ya kubarikiwa. Usiombe tu na ujui majira yako. Ukiomba Mungu anakufungua macho. Haleluya. Ninawaomba tu tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Kwa James chapter 5 verse 17.
Biblia yangu huwa inasema Elijah was just a man like you, but he prayed. Aliomba, mvua ikakosa kunyesha kwa miaka 3. Akaomba tena, mvua ikanyesha. Sasa we sijui uliomba wapi na uliomba nini? Luke 18:1. Tuombe bila kukoma. Tuombe bila, tuombe bila. Wapendwa, kama unajua tu huwezi patikana Wednesday, huwezi patikana Friday, Apostle ametupanga mpaka Sunday asubuhi kuna kuanga na morning glory 6 to 7. Watu wanakuja wanaomba, wanaenda nyumbani, wanaoga, wanakunywa chai, wanarudi. Apostle akitoka, mi naye ninakuja. Ninafikanga hapa saa 2, hata naanza kuota moto, naanza kuota jua. Hata nikitaka kupika chai na chapati ndapika, hakuna mtu. Ikifika saa 3 ndio unaanza kuona mtu anakuja akiangalia, mwingine anafanya, anachungulia kwanza kama gari iko. Wapendwa, kama umekaa nyumbani the whole week, patia tu Mungu Sunday. Kuja tu church saa 2, tuchape prayer mpaka saa 3. Alafu tupatie praise and worship. Usanye tu ya wiki mzima ukuje tuchape prayer na utaona kitu Mungu atafanya. 1 Thessalonians 5:17, pray continually, pray continually, pray continually, pray continually. Ningependa tu tuombe Mungu atusaidie, baba yetu anapokuja awachilie roho ya maombi ndani mwetu. Aachilie roho ya maombi ndani mwetu, roho ya kusoma neno,